Ndani ya mwanadamu kimetengenezwa kuwakilisha nani anayemwabudu. Na leo tunakwenda kujifunza somo ambalo watu hawalipendi. Yaani hawalipendi. Hata kama masomo yote walikuwa wanasema amina, amina, hili halipati amina. Ni mkosi, ni balaa. Nauliza kwanza, ni mkosi, ni balaa? Wangapi wameshaligundua hilo somo? Wangapi hawajaligundua ila wanahisi? Wameshalihisi. Safi. Ndio lenyewe. Kwa hiyo tutakane tu radhi kwamba ukishakaa kwenye kiti kunyolewa, kwamba wembe unakuumiza au haukuumizi, tulia tu unyolewe. Maana sehemu ya kichwa imeshaharibiwa tayari. Sasa amalizie tu. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 fungu la 31. Tuko kutafuta kumpendeza Mungu katika mambo yote, sio libaki moja. Anayevunja amri moja katika 10 amevunja zote. Anayeharibu ibada moja katika ibada zote ameharibu zote. Mungu ndivyo alivyo, hana nusu nusu. Hebu soma Wakorinto wa kwanza 10 fungu la 31.
Korinto wa kwanza 10:31. Anasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Yote yawe ni ibada. Unakula iwe ibada, unakunywa ni ibada, unafanya jambo lolote ni ibada, unafanya mazoezi ni ibada. Na ndio maana mtu anayecheza mpira na anayeshangilia mpira na anayeangalia tu anashangaa, wote wanafanya ibada moja, na ibada hiyo ni ya Lucifer, Ibilisi, pepo mchafu. Kwa sababu unakata chenga watoto wa Yesu, unawasumbua uwanjani, na wale wameumbwa kwa mfano wa Mungu, unamkata chenga Mungu. Angekuwa ni baba yako, mko uwanjani watu wanawaangalia, ungekuwa unamkata chenga mpaka naanguka chini baba yako. Una adabu wewe? Ni kukosa upendo, ni kukosa adabu. Na wale watu wanao wasumbua watoto wa Mungu uwanjani wamekosa adabu, wanamsumbua aliye mfano wa Mungu. Hawa watu tunawaita kundi lao, sio wasema uongo, ila ni wafanya uongo. Ufunuo 22:15. Wako wanaosema uongo, wako wanaofanya uongo. Kitendo kinafanyika lakini ni cha uongo. Ufunuo 22:15.
Ufunuo 22:15. Anasema hivi, huko nje
Nje ya ibada ya Mungu Mbwa wako, wachawi wako, wazinzi wako, wauaji wako,
Wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu
waabudu sanamu wako nje ya ibada ya Mungu.
na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Aha. Yeyote anayependa uongo na kuufanya, sio kuusema na kuufanya. Chenga ni uongo, ni ukweli? Nauliza swali, ni uongo, ni ukweli?
Ni uongo,
Unapomkata mtu chenga, ni uongo, ni kweli?
ni unamdanganya.
Unamdanganya.
Ndiyo,
Aha. Je, unayeshangilia waongo, wewe ni muongo, sio muongo?
wote waongo.
Wako nje ya ibada ya Mungu, wanangoja jehanamu. Hatuwezi kutafuta maneno ya kujikosha mbele ya ukweli. Mpira umeanzishwa na waabudu shetani. Chanzo chake ni kwa Wagiriki. Walikuwa wanafanya mazoezi ya kukimbia kutoka bondeni kwenda mlima uliokuwa unaitwa Olympus. Walikuwa wanakimbia, anayekuwa wa mwisho anakatwa kichwa chake, na kile kichwa ndicho kinakuwa mchezo wao, ndio mwanzo wa mpira. Kwa hiyo watakirusha rusha hicho kichwa. Baada ya maendeleo kuja, ndio wakasema tuwe tunarushaga mpira, lakini mwanzo wa mpira ni kichwa cha binadamu kilichoumbwa kwa mfano wa Mungu, ndio asili ya mpira. Na walikuwa wanafanya mazoezi hayo kwenye mlima Olympus iliyozaa Olympic. Unakimbilia vitu usivyovijua, unashangilia usiyoyajua. Warumi 12 fungu la kwanza na la pili.
Warumi 12 mstari
Fungu la kwanza na la pili.
hapa tukubali tu kutibiwa kwa kweli. Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Mwili wako uutoe uwe dhabihu, sadaka. Sasa ikisha kuwa sadaka, sio mali yako tena, ni mali ya yule uliyemtolea. Tunaagizwa itoeni miili iwe sadaka. Hiyo ndiyo ibada. Ukishampatia hiyo sadaka, yeye anajua cha kuifanyia sadaka hiyo. Usiingie tena kusema mimi naona iwe hivi. Hujatoa mwili wako kwa dhabihu. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa kumtukuza Mungu. Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpatia chakula ambacho kilikuwa kinawakilisha ibada. Mwanzo 1:29. Hiyo ndiyo ilikuwa ibada ya mwanadamu kuhusu ulaji. Ili ulaji uwe kwa utukufu wa Mungu, ilibidi mwanadamu ale nini? Mwanzo 1:29.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu.
Vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Inatosha. Mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, kabla hajachafuka alipewa chakula ambacho kilikuwa ni ibada kwa Mungu. Alipewa kila mche utoao mbegu: mahindi, ngano, karanga, njugu, njegere, ngano, mchele, ulezi, mtama, uwele na matunda ambayo ndani yake kuna mbegu. Alipewa mapinigesi, alipewa maembe, alipewa mapapai, alipewa machungwa, alipewa malimao, alipewa maepo, alipewa matikiti na kadhalika na kadhalika na kadhalika, vitu vinavyomea. Hiyo ndiyo ilikuwa ibada ya mwanadamu asiye na dhambi. Mwanadamu mwenye dhambi alipoanza maisha mapya, alijichagulia ibada yake, sio ile aliyopewa na Mungu. Mwanadamu alianza kula nyama kabla Mungu hajamwambia. Nyama ilianzishwa na mwanadamu mwenye dhambi kuila kabla Mungu hajamruhusu. Yako kwenye kitabu cha Counsels on Diets and Foods na yako kwenye kitabu cha Patriarchs and Prophets, wazee na manabii. Mwanadamu alijianzia kula miili ya wenzake. Unafikiri simba aliagizwa kulaga nyama? Dhambi ilimwanzisha simba kwanza kurarua wenzake, hakuagizwa na Mungu. Na yeye simba na mbwa na paka walianza kurarua, sio walitumwa na Mungu, nao walipewa chakula chao, lakini dhambi kawaanzisha. Hakuna mahali popote panapoonyesha Mungu aliwaagiza kabla ya dhambi wale nyama. Dhambi ndiyo iliyowaanzisha. Kama ulijua ulifahamu hilo. Mungu alipomwangalia mwanadamu akaona njia zake zimezidi kuwa mbaya, mbovu, hata kaghairi, kwa nini nilimfanya huyu mtu? Aliumia, moyo wake uliumia. Biblia inasema aliumia, kwa nini amemfanya mwanadamu? Maana mwanadamu alianza kula wanyama wenzake. Wote wana pumzi moja, wana asili moja, wote wanatoa damu, wote wanalia akikamatwa, akichinjwa, wote wanalia, mtu analia, mnyama analia, lakini wakawaonea wanyama, wakawakula. Mnyama naye akipata nafasi na akamla binadamu. Kwa hiyo wakaanza kulana. Kibaya zaidi, mwanadamu akavumbua kula mwanadamu mwenzake, na ndiyo biashara inaendelea leo. Badala ya kunywa maji wanakunywa damu za wenzao. Unakuta mtoto usiku damu imekauka, wamekunywa wajanja. Unakuta mtoto wa watu tumbo limetutumuka hivi, wamekula utumbo wa mtoto. Upima hospitali umeoza, wamekaanga utumbo, wajanja. Dhambi ndiyo iliyowapelekea wanadamu kulana na kula wanyama, na wanyama nao kulana na kula binadamu. Sasa ni vita. Mwanadamu akimwahi mnyama anamula, mnyama akimwahi binadamu anamula. Ndiyo matokeo ya dhambi. Mungu alipoona kazi zote za wanadamu ni mbovu, akasema nawafutilia mbali wanyama na wanadamu, futilia mbali, lakini nitaacha mbegu. Akaacha mbegu ya watu, akaacha mbegu ya wanadamu, ya wanyama, akaacha mbegu ya ndege, akaacha mbegu ya kila kiumbe. Mwanadamu kwa sababu alishazoea kula tunyamanyama, sasa Ana wanyama waliowekwa kama mbegu, na mate anayamezea pale pale, akiwaangalia ng'ombe, mbuzi. Sema sasa sijui mzee atasemaje. Mzee akasema usimezee bure, kulaga. Si mlishazoea kulaga. Kwa hiyo Nuhu alipewa kula wanyama, sio kwamba ilianzia hapo, walishakula zamani. Wana wa Israeli nao wakaambiwa tu, ninyi mumezoea kula kula, sasa msile zaidi ya hapa, maana mtaharibikiwa pakubwa. Lakini mpango wa Mungu kwa Waisraeli ulikuwa ni upi? Ulikuwa kurejesha taifa la Israeli bustani ya Edeni, wajifunze Mungu mapenzi yake. Ndio ulikuwa mpango wake. Lakini Waisraeli walikuwa wagumu wa kuelewa na hawataki hayo mafundisho. Sasa Mungu akasema nifanyeje? Akaamua niwatoe wawe sehemu ambayo hawatachanganyikana, niwafunze hapo mafundisho ya kwangu. Jamani, wamefika tu njiani, tatizo likaanza. Kutoka 16 fungu la 2 mpaka la 5. Kutoka 16 fungu la 2 mpaka la 5.
Kutoka 16 mstari wa 2 hadi wa 5. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba. Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Mstari wa 4. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Hadi mstari wa ngapi mchungaji?
Mwisho hapo. Wakanung'unika wakisema, ni afadhali Mungu angetuua huko huko Misri. Anataka kutuua kwa njaa huku jangwani. Kwa nini hakutuua kule? Kule tulikuwa na raha zetu. Tuliketi kuzunguka masufuria, tulikula nyama. Tulikula nyama mpaka tukasaza. Sasa huku roho zinakauka. Waliponung'unika wapate nyama, Mungu aliwanyeshea mkate. Mnamwona Mungu anaenda sawa na wanavyotaka?
Hapana.
Walitaka nyama, akawaletea mkate. Wamekula mkate we, wamekula mkate we, wamekula mkate we. Kikainuka tena kile kipepo. Hesabu 11 fungu la 4. Kile kipepo cha uchu wa chakula kikainuka. Wamekula mikate inatoka mbinguni.
Hesabu 11 mstari wa 4.
Nasemaje?
Neno la Yehova linasema yafuatayo. Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena, wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Niendelee.
Inatosha. Biblia inasema wakalia tena. Ni mara ya ngapi? Mungu akikugundua unalilia moto anakupa. Unalilia kufa anakupa.
Maana Mungu anasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, mema na mabaya. Sasa uchaguzi wako, matokeo yake itakuwa ni haya. Sasa hawa watoto mara ya kwanza alizani watamuelewa, maana akasema niwape hiki chakula cha mkate wa mbinguni, niwajaribu nione kwamba watanielewa. Hawakumuelewa, wakalia tena, ni nani atakayekula nyama? Tunakumbuka samaki na vitunguu saumu na makabeji na matikiti sijui na vinini vyote tunakuomba. Wow! Kambi zima lilikuwa kilio, watoto, wanaume, wanawake walilia. Mungu akasema oho, kumbe hawa nielewi, hawa watu wanataka nyama. Akasema sasa waite wazee wa Israeli niongee nao. Akawaita akasema mnataka kula nyama? Mtawapa, hamtakula siku moja wala mbili, mwezi mzima mpaka zitakapotoka puani. Hiyo lugha hiyo ni ya usalama. Hawakuelewa kusema turudi tukawaambie watoto wenzetu kule tutubu, amesema zitatoka puani. Wakasema tupage hivyo hivyo. Tupage hivyo hivyo, tunataka nyama sisi. Sawa. 31 mpaka 34. Kutoka 11 31 mpaka 34.
Kutoka au Hesabu?
Hesabu, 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 hesabu.
Hesabu 11
Fungu la 31 mpaka la 34.
Kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana, nao ukaleta kware kutoka pande za baharini.
Mnawafahamu kware?
Ndiyo.
Jamii ya kuku pori.
Nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi, kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, na kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, kuizunguka. Nao wakalifikiria kiasi cha dhiraa 2 juu ya uso wa nchi. Watu wakaondoka mchana huo wote na usiku huo wote na siku ya pili yote kuwakusanya hao kware. Yeye aliyepata ya upungufu kuliko wenziwe alipata kiasi cha homeri 10. Nao wakawaanika wote kando kando ya kambi kuizunguka pande zote.
Sasa msikie, mnajua homeri ni nini?
Hatujui.
Ni kipimo sawa na roba moja. Roba moja. Sasa aliyekusanya kidogo alikusanya maroba 10. Maana walienda na vibarua na wake zao. Maana asija kaacha kuwaleta kwale, tuwe na akiba. Wakayaleta maroba hayo, wakayaanika kuzunguka kambi. Kote huko kulikuwa ni harufu ya nyama. Maana fikiria watu zaidi ya milioni 1. Kila mtu ameenda kukusanya kware, na ni maroba 14, 15, ambaye alikosa vibarua kumsaidia 10. Wakawaanika, wakawabanika. Kulitokea nini? Endelea.
Okay.
33.
33. Kisha hapo hiyo nyama ilipokuwa ikali kati ya meno yao,
Yaani hiyo nyama walipoiweka tu namna hii, iko katikati, hawajaanza kuitafuna, iko hapo. Kukatokea nini?
Ya, katika meno yao hawajaitafuna bado, Hasira za Bwana ziliwaka juu ya watu. Bwana akawapiga watu kwa pigo kuu mno.
Malizia 34.
Jina la mahali pale likaitwa Kibrothi Hataava, maana ni hapo walipowazika hao watu waliotamani.
Inatosha. Kila aliyeweka papatio paja ndio hajatafuna, hawakutafuna bado. Kila aliyefanya hivi anakauka pale pale. Hajatafuna. Walizikwa watu, makaburi ya mahali pale ilibidi papewe jina Kibrothi Hataava, maana ni hapo walipozikwa hao watu waliotamani. Unapenda nyama, ni tamaa yako, wala sio chakula. Huhitaji kula nyama, ila tamaa. Usije ukadhani kwamba kwa kula nyama ni hitaji la mwili wako. Ni tamaa inakuongoza. Maharage hayapo unapokula nyama? Yapo. Njegere zipo hazipo?
Zipo,
Zipo. Njugu, mbazi, kunde, choroko, dengu, karanga.
zipo, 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 zipo.
Nyama inaliwa kwa tamaa, wala si chakula. Zaburi 78.
Zaburi 78 mstari wa ngapi, mtu wa Mungu?
Anza mstari wa 18 ufike wa 20, alafu utaenda 27, utafika wa 30, utafika wa 29.
Ya. Zaburi 78 kuanzia mstari wa 18 hadi wa 20.
Soma.
Wakamjaribu Mungu mioyoni mwao
Hawa Waisraeli
kwa kutaka chakula kwa tamaa zao.
Aha, endelea. Walimwamba Mungu.
Naam, walimwamba Mungu wakasema, je, Mungu aweza kuandika meza jangwani? Tazama, aliupiga mwamba, maji yakabubujika, ikafurika mito. Pia aweza kutupa chakula? Atawaandalia watu wake nyama. Hadi mstari wa ngapi, mchungaji?
Nimesema hadi 20.
Ya.
Nenda 27 ufike 29.
27 hadi 29. Akawanyeshea nyama kama mavumbi na ndege wenye mbawa kama mchanga wa bahari.
Alafu
Akawaangusha kati ya matoo yao, pande zote za maskani zao.
ndio ndio
Wakala wakashiba sana, maana aliwaletea walivyovitamani.
ndio, alafu
Hawakuachana na matakwa yao, ila chakula chao kikali vinywani mwao.
alafu alafu
Hasira ya Mungu ikapanda juu yao, akawaua waliokuwa wanono, akawaangusha chini vijana wa Israeli.
alafu ndio, inatosha. Soma 33.
33. Kwa hiyo akazikomesha siku zao kama pumzi, na miaka yao kwa hofu ya kuwastusha.
Ndio, ndio,
Alipowaua ndipo alipokuwa wakimtafuta. Wakarudi wakamtaka Mungu kwa bidii, wakakumbuka kwa Mungu ni mwamba wao na Mungu aliye juu ni mkombozi wao.
ndio, ndio, ndio. Komesha, inatosha. Unataka nyama, kifo kinakufuata kama Israeli. Usifikiri utapona. Israeli wa zamani ni Israeli wa leo. Maonyo aliyowapa Israeli wa zamani ndiyo ameanzisha Israeli ya sasa, kama itakubali ifike Kanaani ya mbinguni. Wale walikataa walifika wawili katika 600,000, walifika wawili. Na Israeli ya sasa ni hivyo hivyo. Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Ukitaka kula nyama utaishia hapa.
Huendi, hakuna mbingu ya wala nyama. Sahau. Zaburi 106 fungu la 15.
Zaburi 106 mstari wa 15.
Ndiyo.
Akawapa walichomtaka, akawakondesha roho zao.
Inatosha. Unataka kula nyama? Atakupa. Mungu alivyo mwema atakupa. Unataka kuoa wanawake sita, atakupa. Tena jembe lako halivunjiki, unalima mashamba yote sita. Alafu unasema nimebarikiwa na kamilisha mashamba yote. Wengine kashamba kamoja tu kana washinda, mimi sita. Na unajidai kweli, unafikiri anapunguza jembe lisio na makali? Makali yako pale pale na unajidai. Aliwapa walichomtaka, akawakondesha roho zao. Usifikiri Mungu atang'oa meno yako kwa kutamani nyama. Yatakuwemo. Usifikiri ataziba koo, litakuwa lina meza, lakini ni kwa kukondeshwa roho yako. Korintho ya kwanza 10 fungu la 6. Korintho ya kwanza 10 fungu la 6.
Wakorintho wa kwanza,
10 fungu la 6.
asante sana, 10 mstari wa 6.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi: basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani.
Aha. Aha. Tamaa iko pale pale. Na sisi tamaa ni hiyo hiyo. Kitabu cha Shuhuda za Kanisa cha kwanza, andika cha kwanza, ukurasa 486 kimeandikwa hivi: Waadventista wanadai hawana miungu wanayoiabudu, lakini wanayo uchu wa chakula. Ndiyo miungu ambayo wanaiabudu. Na wamevunja amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila uchu wa chakula ni miungu walionayo Waadventista.
Mimi.
Asome. Watu hawapendi kujua hasa Mungu anachosema kuhusu matengenezo, hawataki kusoma, maana miungu inasema usiniletee hiyo nuru naumia. Kwa hiyo wakiona mahali panaposema nyama panafunika, inategemea na hali ya hewa ya nchi. Wengine matumbo yao ni mabofu, yanahitaji kula supu. Kwa hiyo hata Mama White siku moja alikula, hata Yesu siku moja alikula. Yaani ndiyo kinga yao. Wanasahau Yesu alivyosema, Yohana 14:12.
Yohana 14:12. Neno la Yehova ile linasema yafuatayo. Yohana 14:12. Biblia inasema hivi: amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Yesu alisema mtaishia nilipokula samaki mimi,
Hapana.
ninyi mtaenda zaidi. Hamtaishia mimi nilipokula samaki, ninyi mtaenda zaidi, kubwa kuliko nilivyofanya. Alikula samaki. Yesu alisema msiishie hapo nilipofikia. Wengi wanapenda kusema kanisa la Mungu lina ushuhuda wa Yesu, ila hawaelewi neno ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu maana yake ni maneno yanayomshuhudia Yesu kwamba kwa kizazi chetu angeishije? Angeishi kulingana na ushuhuda unaomshuhudia, asingekula samaki. Na wengine wanasema Kwani nayo samaki ni nyama? Tajua ya kuwa nyama nyeupe sio mbaya, ila nyekundu nyekundu hiyo kweli ni mbaya. Tuiulize Biblia kama samaki ni nyama au sio nyama. Wakorintho wa kwanza 15:39.
Korinto wa kwanza 15:39.
Je, samaki nayo ni nyama?
Biblia anasema hivi: nyama yote si nyama moja. Narudia tena, nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki.
Si nyama, mimi nakulaga samaki. Unakula wenzio. Unapoenda kuwakamata wanasimama, si wanakukimbia. Wewe ni haramia, jambazi, muuaji, wanakukimbia, unawawinda mpaka unawakamata, unawatafuna wanyama wenzio. Sili nyama ila nakula tu dagaa. Dagaa ni wenzio, nao wana uchungu, ndio maana wakikuona wanakimbia. Mtu anayekula hivyo vitu, msikilize, hayumo ndani ya ibada, hamwabudu Mungu. Mtu anayekula hivyo vitu hamwabudu Mungu. Mambo ya Walawi 16 fungu la 29 mpaka 30. Mambo ya Walawi 16 fungu la 29 mpaka 30 mpaka 31.
Walawi
Walawi 29 16 fungu la 29.
16:29 hadi 30.
Ndio.
Biblia inasema yafuatayo. 29 hadi 30. Amri hii itakuwa amri ya milele kwenu. Katika mwezi wa saba, siku ya 10 ya mwezi, mtajitabisha roho zenu. Msifanye kazi ya namna yoyote, mzalia na mgeni akae kati yenu, kwa maana siku hiyo upatanisho utafanywa kwa ajili yenu ili kuwatakasa, nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote mbele za Bwana.
31.
31. Ni sabato ya raha ya makini kwenu, nanyi mtajitabisha roho zenu. Ni amri ya milele.
Maneno mawili yamerudia, neno moja limerudiwa mara mbili mbili. Nanyi mtajitaabisha roho zenu. Hiyo siku ya upatanisho mtajitaabisha roho zenu. Maana yake ni nini? Wana wa Israeli siku ya upatanisho, ambapo palikuwa na matambiko makubwa ya mwaka, ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 7. Ilikuwa ni utakaso wa patakatifu. Kalenda ya Waisraeli na kalenda tulio nayo zinapishana miezi mitatu. Na ndio maana mwezi wa 7 wao kwetu inaangukia mwezi wa 10, maana 7 ongeza 3 si ni 10. Ndio maana wakina William Miller walipata tarehe 22 mwezi wa 10 kutakaswa kwa patakatifu. Hawa wenzetu wa Israeli waliamuliwa na Mungu, mtajitaabisha. Kujitaabisha maana yake nini? Mtafunga, hakuna kula. Siku hiyo hakuna kula. Watu walizunguka ile kambi, ile hekalu, maskani, wamefunga. Hakuna mtu anayekwenda kufanya kazi. Taifa zima limefunga. Kuhani huyo ameingia chumba cha patakatifu na yeye amefunga. Wanaomba Mungu, tusamehe maovu yetu. Kuhani kama aliingia hajajitakasa, alifia pale patakatifu. Ilibidi afungwe kamba ya katani. Anapoingia mwe ndani inakunjuliwa inaenda, ili akikata roho kule wanaburuza, maana haruhusiwi mtu kuingia pale, wanaburuza mpaka nje, huko amefungwa kengele.
Kwa hiyo wakisikia nje wanasema yuko hai, nje yuko hai, huku wanafunga, wanaomba, wanaombolezea dhambi zao, wanaombolezea dhambi za taifa. Wamefunga, hakuna fujo yoyote iliyokuwa inafanyika kipindi hicho. Wanaomba, maana ni siku ya upatanisho, na yeyote ambaye hakupatanisha na Mungu siku hiyo alikatiliwa mbali, alifia pale pale. Kuhani alifia hekaluni, mtu wa kawaida hapo hapo. Ni siku ya kula na kunywa. Sisi kuhani wetu yuko patakatifu pa patakatifu, na sisi tumefunga. Ndio maana ujumbe huu umewafikia Waadventista. Wao wako kwenye huduma takatifu na Kristo aliye kwa Baba yake akiwafanyia upatanisho, na wao wamefunga. Lakini kwa sababu ni mfungo wa siku nyingi, hawawezi kutokula kabisa. Wanafunga kwa sababu ni mfungo wa siku nyingi. Wameagizwa wasile vitu gani? Danieli 10 fungu la kwanza na la pili. Yeyote anayetambua yuko kwenye ibada wakati wote amefunga.
Daniel
Waadventista tangu kanisa limeanza, wao wamefunga. Yesu yuko patakatifu, wamefunga. Danieli 10 fungu la kwanza na la pili na la tatu.
katika mwaka wa tatu wa Koresh mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili, sikula chakula kitamu wala nyama wala divai ya kuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa.
Amen. Ndiyo maana Waadventista wameagizwa wasinywe vinywaji vitamu, wasile nyama, wasijipodoe kwa mafuta ya ajabu ajabu, maana wanaomboleza, wameelewa maono. Mbele yao kuna vita, wako kwenye mfungo. Yesu Kristo yuko patakatifu. Mtu ambaye anasherehekea duniani hayumo mwenye ibada. Ukiona mtu kwenye harusi anakata kiuno cha oh, ni siku yetu, pumbafu huyo, hayuko kwenye ibada, ni kafiri tu liko hapo. Wana wa Israeli walicheza dansi wakati kuhani wao yuko patakatifu. Watu ambao wanacheza kwenye masherehe na kula nyama na masoda na majuisi na pumbafu, hakuna ibada hapa, ni makafiri wako nje. Huko nje wako mbwa, waasherati, walafi, waabudu sanamu. Kufunga ni hiari au ni wajibu wa wale wanaoenda mbinguni?
Jibu wa wale wanaoenda mbinguni.
Umwelewe Mungu. Usio kabisa, inategemea. Mimi hivi sasa nimejitahidi. Tunaenda hatua kwa hatua, nimeenda pole pole. Sasa hivi nimejitahidi. Eti kuhani amefunga mle huko anajitahidi, anakamata tu samaki tu kuku, eti amejitahidi. Wenzake wote wamefunga. Najitahidi hapa nje, kuhani yuko kulenda, najitahidi. Sasa hivi nakula tu dagaa. Huja huko kwenye ibada, huko duniani ibada batili. Kwa hiyo wale ambao wanatazamia kubadilishwa na kufanana na kuhani wao hawali nyama, wala sio swala la kujadiliana. Hawali nyama, wamefunga. Kuhani wao yuko patakatifu, wanaomboleza huku nje, wengine ndio wanashangilia, wenyewe wanaomboleza. Je, wale Watakaong'ang'ania kula nyama mwisho wake itakuwaje? Fungua ukurasa 261. Soma hapo. Ukurasa 262 kitabu hicho. Hicho kinaitwa Kutayarisha Njia.
262.
262. Anzia mahali panaposema yafaa. Paragrafu ya pili hapo.
Paragrafu ya pili.
Yafaa.
Okay. Paragrafu ya pili ukurasa 262 imeanzia kwamba hasa mahali ambapo nyama haifai. Hasa mahali ambapo nyama haifanywi chakula kikuu.
Ngoja nikuonyeshe mwanangu.
Ndio, mchungaji.
262.
262.
Ni hapo tuanze 261, anzia hapa yafaa.
261 kutayarisha njia sehemu ya kwanza au nuru kwa kanisa. Yafaa matengenezo makubwa zaidi yaonekane miongoni mwa watu wanaodai kutazamia kutokea kwa Kristo upesi. Matengenezo ya afya, health reform, hayana budi kufana miongoni mwa watu wa kanisa letu. Kazi ambayo bado haijapata kutendeka, kuna wale ambao yapasa kuamshwa waione hatari ya kula nyama.
Wako watu wako hivi. We. Ni hatari, kuna kitu gani? Wako watu wanatakiwa waamshwe. Na ndio maana kambi hii limekuja kuwaamsha watu wa Mungu.
Amen.
Endelea.
Ambao wangali wakiila nyama ya wanyama na kwa njia hiyo kuihatarisha hali ya afya ya mwili, akili na ya kiroho. Wengi ambao hivi sasa wameongoka nusu nusu tu juu ya jambo hili la kula nyama, watawaacha watu wa Mungu wasifuatane nao tena.
Tulia kwanza. Wale ambao wameongoka nusu nusu, kwani nakula mimi nyama mara moja kwa mwaka, tena kafinyango kamoja, hata kasamaki nachukua tule tudogo. Ameongoka nusu nusu. Mama White alionyeshwa hawa watu hatimaye watawaacha watu wa Mungu wasifuatane nao tena. Ni miongoni watakao shindwa kuendelea na njia nyembamba. Sasa hivi tunaanza kugawanyika. Wanaoshindwa kuendelea na njia nyembamba wanarudi nyuma, na wanaoendelea wanasonga mbele. Wewe unasafiri njia nyembamba au ni ya kujifurahisha? Utaliacha kanisa. Wataachana na watu wa Mungu. Wao ni watu wa nani? Jaza mwenyewe. Wasifuatane nao tena, ataenda mitini. Kwa nini ujitabirie mwisho mbaya? Endelea kumalizia kapengele yako.
Wale ambao hudai kuliamini neno la kweli, yawapasa kuzilinda kwa uangalifu nguvu za mwili na za akili, kusudi Mungu na kazi yake isidharauliwe kwa njia yoyote, kwa maneno yao wala kwa matendo yao. Mazoea na desturi havina budi kuwekwa chini ya mapenzi yake Mungu. Yatupasa kuangalia sana chakula chetu, na alionyeshwa dhahiri kuwa watu wa Mungu yawapasa kusimama imara kupingana na ulaji wa nyama. Je, Mungu kwa miaka 40 angewapa watu wake ujumbe kwamba ikiwa wanataka kuwa na damu safi na akili timamu, hawana budi kuacha kutumia nyama, hali ya kinyama kutiwa nguvu na hali ya kiroho kudhoofishwa?
Ha? Watu wa Mungu nalionyeshwa wanatakiwa kusimama imara. Nimetamani kaarufu yako, no. Basi nileko tukamchuzi, no.
Hata inadondoka sana. No. Wasimame imara kupingana na ulaji wa nyama. Na lionyeshwa. Kama wewe ni legelege, nilipokaa mwisho, si ndio harusi ya mwisho hii, nilipokaa mwisho. Simama imara, pingana na ulaji wa nyama, utakufanya uliache kanisa. Eti alichoonyeshwa wana wa Israeli waliambiwa wakiendelea kula nyama damu huchafuka, alafu wanakosa kuwa na akili timamu. Kumbe kula nyama kunafanya mtu anakosa kuwa na akili timamu, unakuwa fiatu. Na ndio maana katika ufiatu sio rahisi kukubali kuiacha nyama. Si umekuwa fiatu? Usifikiri kula nyama unakuwa na akili timamu, ni fiatu. Sasa ukishakuwa fiatu unashindwa. Lakini Mungu kabla haja kutoa ndani ya kanisa lake, ujumbe umefika. Kula nyama ni sharti mojawapo la wanaotazamia kumlaki Bwana Mungu wao anayekuja upesi. Tafakari maneno haya, sio ya kwangu, tumesoma. Una mpango wa kwenda mbinguni? Simama imara, pingana na tamaa zote. Anayeshindwa kula nyama na mambo mengi tu anashindwa. Mungu wetu, tumekosa na watoto wetu, tumekosa na wazazi wetu mbele zako. Tumelia, tumepiga kelele kukukasirisha wewe Baba, tusamehe. Tunaomba kubali toba yetu na kujitoa wakifu upya kupinga ulaji wa nyama, ili huduma ya ibada takatifu isichafuliwe. Kambi hili liwe ni wokovu mwaka huu, tusirudi nyuma tena, katika jina lake Yesu, amen.
Amen.